Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza kwa mara nyingine ameweza kuunga mkono kile ambacho wakazi wa Meru wameweza kukifanya. Hii ni baada ya wabunge wa eneo bunge la kaunti ya Meru kuwa na mshangao baada ya gavana Kawira Mwangaza kusihi wakazi wa kaunti ya Meru waweze kuvunja kaunti ya Meru kwa mara mbili, jambo ambalo limeweza kuibua maswali huku ikibainika ya kwamba gavana Kawira Mwangaza ndiye atakayeweza kuwa na ushindi mkubwa endapo hilo litaweza kufanikiwa. Na sote tunafahamu kwamba gavana Kawira Mwangaza ameweza kutokea kuungwa mkono na baadhi ya viongozi wakuu katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, akiwa Mheshimiwa Rais William Ruto, naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Moses Kuria. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa katiba ya Kenya kifungu cha 134B kwa kweli kimeweza kuweka wazi kwamba kaunti inaweza kuvunjwa iwapo wabunge na gavana wa kaunti hiyo hawana uhusiano mwema. Hivyo basi huenda wakazi wa Meru wakaweza kulazimika kurudi katika debe, kwani sote tunafahamu kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itaweza kufanya zoezi kwa mara nyingine. Hii ni baada ama endapo kaunti hiyo ya Meru itaweza kuvunjwa mara mbili kama alivyoweza kuagiza gavana Kawira Mwangaza. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile kinachoendelea kati ya wabunge wa kaunti ya Meru na gavana Kawira Mwangaza?